Huyu Karinda na Ruku wametuma hapa askari 1000 ati watuuzie uoga. Mtanunua uoga? Mtanunua uoga? Vijana mpo? Vijana mpo? Mimi nataka kuuliza nyinyi, mtatoka asubuhi kupiga kura mapema saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Sasa hapa mlimani, nani kiongozi wa mlimani? Nani kiongozi wa mlimani? Nani kiongozi wa mlimani? Mimi kama kiongozi wenu nimekuja hapa kusaidia nyinyi. Kuanzia leo nitakaa hapa Mbeere North mpaka Karish atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North. Harambee! Harambee! Na kura itakuwa namna hii. Karinda anataka wakiwa na Ruku watume wakora kutoka Nairobi, kutoka Kisii na kutoka Teso pahali ameolewa. Tunataka kutangaza tukiwa hapa Mbeere North, siku ya kura hakuna mgeni atakubaliwa hapa Mbeere North mpaka uchaguzi upigwe. Harambee! Mimi nataka kuwatangaza, na hii ni amri yangu kama kiongozi wenu. Nitoe amri nisitoe? Nitoe amri nisitoe? Nitoe amri nisitoe? Vijana wote kuanzia mwaka 18 mpaka 35 wakuwe kwa laini ya kupiga kura saa 9 ya usiku. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Wamama wale wako na mtoto moja wawili, wale wachanga, waingie kwa laini saa 10, wafunge laini. Wazee na wamama wote waingie saa 11. Vijana wote ikifunguliwa kituo, our young men between the age of 13 to 35 ndio watapiga kura ya kwanza. Wakishamaliza kupiga kura, walinde wazee na wamama wapige kura yao. Neguo, neguo. Alafu vijana wote between the age of 18 to 35 wabaki nje ya polling station mpaka jioni wakichunga kura ya Newton Karish. Kiongozi ameongea hajaongea? Ni amri si amri? Mtatii amri ya kiongozi wenu? Mtashindwa kulinda kura yenu? Imwana cia Mbeere mwikuo? Nĩ mũkũgitĩra kura? Nĩ mũkũgitĩra kura? Nĩ mũgaikara gĩtuo-inĩ mũgitĩra kura cianyu? Na gũkũ Mbeere North gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa gũkũ ũrenda gũkonekana gũkũ. Gũkũ andũ arĩa marendekana mũthenya wa gĩthurano nĩ andũ a Mbeere North, tũrani twa gũikithia kura na presiding officer na athigari, hata machief wapige kura waende nyumbani, si ndio? Namba 2, vijana, ninaambiwa nyinyi Ruku amepanga anunue vitambulisho yenu shilingi 2000. Hakuna kijana asiuze kitambulisho, si ndio? Neguo, neguo, neguo. Final radio nimalize, nipatie mzee wetu Lenny Kivuti. Hii uchaguzi ni kati ya Kasongo na Karinda pande moja na watu ya Mbeere pande nyingine. Kati ya Karinda na Kasongo wakishindana na watu ya Mbeere, nani atashinda? Nani atashinda? Nani atashinda? Na mimi niambie huyu Ruku, wewe ulisema ati akiwa huko juu ati arona tũmũndũ twa Mbeere tũigana thigiriri. Eh? Ni matusi si matusi? Ni matusi si matusi? Hata alikuwa anaambia Wakale Nairobi ati akishinda kiti ya Mbeere ataingia kwa helikopta huko akojolewa Mbeere akiwa juu ya helikopta. Eh? Na mwarebu mugera aibu. Mugera aibu. Mugera aibu. Ruku aende asiende? Atembee asitembee? Karinda aende asiende? Apotee asipotee? Na Kasongo? Wacha nimwambie watu wangu wa Kanyuambora, hii uchaguzi ni rehearsal ya 2027. Tunataka vile tutafukuza Kasongo na Karinda, tufukuze hii mtu ya UDA the same way. Mtafanya namna hiyo? Nimoko hanyo na besha. Nimoko hanyo na besha. Wacha nione kura ya Newton Karish, Newton Karish. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Wacha sasa tupatie mzee wetu Lenny Kivuti.
Ndio atambue viongozi, apatie Karish na kila mtu tuwasalimie. Wapi mzee wetu?
Haya, haya, haya. Harambee! Harambee! Muyaro Bururu nĩ mũregua mũrĩo twĩna Riggy G gũkũ na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa maũkĩte gũtwimbĩrĩria twĩna JB tiguo nĩ gĩa kũgũrũ kũu wa mũndũ ũremera kwa mbere nyambe mone kura cia Karish wa mũndũ ũgekeria Karish kura ndoretie nginya buba. Aya rĩu tondu twĩna andũ engi engi atongoria twĩna wava makauga othe nĩ kwaria no akwa rĩngĩ thwa nĩ mũregua ngoja nĩ menda kũmwĩra atongoria no nao nao nĩ mwenda ũrĩ kwarie nĩ mwenda ũrĩ kwarie ati ũrĩkũ ati ũrĩkũ Kalonzo wanataka Kalonzo, wanataka Karish, wanataka Eugene, wanataka JB, wanataka kila mtu. Rĩu atĩrĩrĩ nthikĩrĩriani rĩu nĩ aingĩ nĩwaigua nani nĩ niĩ kinara wa gũkũ Embu ĩni no nginya mbere twambe tũgwete atongoria arĩa twĩ nao na tũkĩnathura rĩu arĩa makwaria ega nona nĩ mwaranyita kau tondũ ta rĩu ava twĩna amwe women reps na arĩa makũrũgama women rep na tikwa tukauga atĩ wa mũndũ kũrũgama wenthe arie tiguo tunawa recognize wale watu wote ambao watagombea kiti, iwe ni hapa Mbeere, iwe ni Embu County, muothe mwigue mwiyamukire guku Kanyuambora tiguo kwi twina nginya MCAs aya twina nginya MCAs na MCA nao tungiuga ni maria onthe twina MCA mangikinya nyana murenda tuthie kivaro ri kivaro ri ka nĩ tuk I don't think anga mutiegua Riggy G ka kamera iava na guti mundu tarona atongoria nĩ twarĩria varĩkũ ava tondu no tukwenda gukinya ciara no tukwenda guthii kabugua ka nyama ĩni no mũrambigua rĩu number 1 nĩ menda mumenye twina atongoria engi musabara cio ngari iria ikinyite nguona ikinyite nginya kwa Ngomora ciothe ina atongoria no mutembe mu mavurire ruvi megue megue ni welcome nĩ menda rĩu nafasi ĩno nyambe nengere Mukunji aiva
Hey!
wa mundu anengerwo arie vandu vanini.
Hey! Hey! Kanyuambora. Nĩguo mwaumĩra ũguo. Ah, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Ala. Yaani mko hapa? Kaa hapo tu, kaa hapo Karish, usiende, usiende, kaa hapa. Unaenda wapi? Kanyuambora mpo? Kanyuambora mpo? Yaani ni mwarega gutishwa ni borithi. Mumekataa kutishwa na polisi. Ruku aende asiende? Karinda aende asiende?
Wanatuitia polisi, sisi tunaogopa polisi. Nyinyi mnaogopa polisi. Nyinyi mmekaa ngumu. Huyu ndiye mtu. Tegeteru. Nekegotera kweli. Wangapi hapa wanasema Karish ndani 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 ndani? Mimi niko na point moja. Mimi niko na point moja. Kwa ule mtu tunaita Karinda. Karinda ametuzoea. Anatuambia tumuhurumie, ati asifukuzwe na Kasongo. Munamuhurumia nyinyi? Mumekataa kumuhurumia? Hebu nionyeshe mmekataa, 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 mmekataa. Wewe Karinda, wakati vijana walikuwa wanapigiwa kidnapping huku, wakati akina Billy Mwangi walikuwa wanashikwa, wewe ulienda holiday London, ukaacha huku vijana washikwe. Aende asiende? Aende asiende? Unasema tukuhurumie, lakini wewe ulitupea mahindi ambayo haimei. Unatuhurumia sisi tuwezi kuhurumia. Aende asiende? Aende asiende? Wewe Karinda, wakati miraa na mogoka inabaniwa, mumekoliudu na Ruku kuharibu ile bei ya pale Siakago. Aende asiende? Aende asiende? Mwambie akwende, akwende, akwende. Mumeamua kabisa, tegeteru, iendelee isiendelee. Na ukiona Lenny Kivuti wameshikana na JB Muturi, Mbeere North iko kitu kimoja na Mukunji hapo hapo katikati katikati katikati. Tuendelee hivyo ama tusiendelee? Tuendelee hivyo tusiendelee? Gen Z mpo? Mko tayari? Mtachunga kura? Nimesikia kuna mpango ya kuiba kura ya Karish. Wewe Ruku umepanga kuuza kunini kura ya Karish, si ndio?
Haya, haya.
Nyinyi ndiyo masojas wetu, musitishwe.
Haya.
Wametisha Mukunji wakamuita terrorist, wakadhani ataogopa. Sasa ndiye ako sawa sawa, ataendelea kuwasukuma sawa sawa. Riggy G, mmefurahia kukuja huku? Tukae na Riggy G huku mpaka mwisho, mpaka geteketeru.
Mheshimiwa Mukunji, naomba
Wangapi wanasema tukae na Riggy G na Riggy G na Riggy G na Riggy G? Mambo ya Mukunji tutaongea hapo kando. Ndio sababu tuko hapa, kwa sababu tunataka 27th United Opposition ikuwe na candidate. Asante sana, Mungu awabariki.
Sasa naomba tusikize Karish mwenyewe. Karish.
Harambee! Harambee! Nemokire, nemokire, tweka Nyambora, muko sawa sawa? Nyinyi ni watu wa one term. Harambee! Harambee! Negua ati twauma bati nake Ruku no guka na niwarega na kigwanja. Nĩmũkũmũthikĩrĩria? Nĩmũkũmũthikĩrĩria? Tũraugire atĩrĩrĩ, mbia cia thirikari nĩ tũkũrĩa. Kweri au si kweri? Wanengerwo 200, ĩtia mbaranji ya 800. Wetia mbaranji ya 800. Ama namna gani? Ama namna gani? Marauga atĩ arĩ kũrĩa ndege rĩ, ndege mararĩba 300,000 wetha. 300,000 andũ ĩ? Atĩ lakini makinya gũkũ makĩambia kũmava magana megana? Atĩ magana megana? Nĩ mũgwĩtia mbaranji ya 800? Harambee! Harambee! Thibitarĩ ina ndawa. Karinda karatinda gakiorora gũkũ thibitarĩ ina ndawa. Karinda akuĩte mũthemba ũmwe tu wa ndawa ũretwo mũthende. Nĩ mũkũnyua ndawa ya kweli? Mtakunywa hiyo ndawa? Mtakunywa hiyo ndawa? Harambee! Harambee! Mwe kwangwenda kũmũria nĩ mũkũthura mũndũ takethura. Atĩ mũthende ndena kura ya gũkũ, wana mũka ndena kura ya gũkũ. Atĩ mwĩrĩ we na mũthuri waku na mwangia waku we, atĩ mũthingatane mũthiĩte kũthura mũthende, shetani ashindwe. Nĩ mũkũthura mũndũ ũtakethura? Nĩ mũkũthura mũndũ ũtakethura? Tũrarĩa mbia na tũkĩmera one, tũramera one. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Asante sana Karish. Rewe goja.
Lazima tusikize kiongozi leader. Andu aria mayava manatuika deputy president ni airi. I want to we listen. O JB araivaue. Aya JB ambokethanie guku ni mucii.
Haya, haya, haya. Nĩ mũkire? Nĩ bau nĩbo tũrĩ? Tigĩtĩru. Mwĩnama? Mwauga tigĩtĩru. Harambee! Harambee! Twĩna Kivuti tũnyitanĩte ũguo tũkĩmwĩra nĩ Karish. Nwang'ara gĩgĩtĩra atĩ rĩu tũraigua atĩ mĩberethi nĩrekĩrwo atĩ ya kũreta manjĩ. No intake ti nthondeke. Angoguo tondũ mwana kũreterwo ikingi cia thitima iria kĩkĩrwo kũrĩa kĩbĩbĩri. Ĩtondũ mĩberethi yekĩrwo gũkũ ĩthaturĩ rĩ na gũtĩ na intake ya kũreta manjĩ. Bwana Kasongo aukire barĩ ũguo. Aukire barĩ akiuga no alonji manjĩ. Nginya ũmũthĩ nĩ bĩndĩ atĩ mĩberethi ĩrekĩrwo kũ gũkũ ĩthaturĩ igetha yorere kũu. Ngũria Karish na Muthende no mũndũ no tageria nĩ kwĩgarania muone Karinda na Kasongo maraturetera Muthende tondu matebata na atue. Mwanake ũyũ gwĩtwa Ruku bwana mweci arũgamĩte maita mana akĩgucaga warũgama akĩriba na thĩ rĩrĩa namunyitire njara ũguo rĩ agatigwo arathiĩre marĩa mbunge nake nĩ twenda kũmwĩra tigiti mũndũ akĩringa abai nũrongire ya nyũkwe gateguo anga ndarũmire nyondo wa ng'ina atumwire abantu boka nyombora na tukamwira gitingitira ukuruma ya njukwa abai kana ni atia twetho tiya kubenererua ni kamundu agwitwo Kasongo na niguo andu maugaga ati iko kitu ya serikali. Serikali gani? Serikali ya Kasongo na kila kitu inaharibika kutoka kwa kichwa. Kwa hivyo Kasongo akili imeoza. Nikio kuona guti undu urathi na mbere. Kila kitu kesho wasema kile. Unakuja kuanzisha mradi wa maji ambao ulikuwa umeanzishwa na Sisi Kariuki akiwa waziri wakati ya Uhuru Kenyatta. Hakuna wewe mwenyewe Kasongo. Tuketi kwa ofisi uangalie makaratasi ujue ni nini kimefanyika. Sasa kurudi kutuambia hapa utatetea kijana ati unaita Muthende. Muthende ana kura ya mbele. Bibi yake ana kura hapa. Tuye tukawa kumuthura. Na tujue ni Karinda ako na hii mambo. Umesikia Riggy G amewaambia vile Karinda kanasema. Na akeruko tondu arambia gukua ni ndege muthenya wingi we goro icio. Riu ati arathia akiuga ati andeke atwandeke ati arona andu guku makaita nthigiriri. Twe twe nthigiriri. Twe twe nthigiriri. Mundu akiringa tariki 27 nĩ tũgakũthomithia ndabu. Tiga gũtũruma. Kwambĩrĩria kwa ndege twambie gũtuona ũmũthĩ. Ndege ino ikoragwo na kibuthia cia Kenya ĩngĩ nĩ bĩndĩ twambire kuona ndege. Wambĩrĩrie kũruma ciana cia mbere na andũ a mbere atĩ ũkiuga nĩ nthigiriri. Shetani ashindwe. Harambee! Niĩ nĩamũvoya andũ a Kanyuambora. Ũguo mũkuona tũnyitanĩte na Kivuti. Noguo tũnyitanĩte twĩ andũ a upinzani. Nĩ mũrona hawa ndugu zetu. Mũmenye ĩno nĩyo thirikari ĩrĩa yũkĩte ĩ. Nĩ mwaigua? Na kwoguo nĩamũvoya.
Tarehe 10, tarehe 27 na nĩ thikũ nini ciatigara. No monthe nĩ mũkũigua kĩbũũ monthe kĩbũũ aĩ mũthikĩrĩrie Riggy G e thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ akĩmabũbũrwo. Harambee! Atĩ makiuga tũtigũthiĩ kĩbaro, twĩna bata na kĩbaro tuĩ katwĩ andũ a mũbira tuothe. Makiuga metire thigari gũkũ gũtũmĩra mbeca cia thirikari kiholela. Thigari rĩu andũ ũngĩthiĩ kũbũra riboti gwaku nĩ kwa mwana nĩ warũmwo nĩ nyamũ ya nthĩ kana nĩ kwagĩa na accident, ndũngĩona mũthigari wa gũtũmĩkĩra atĩ tondũ nĩ merirwo maoke atĩ Riggy G, Kalonzo Musyoka, Eugene, Lenny, JB, Mukunji na wale wengine Linturi atĩ me Kanyua Mbora. Rĩu thigari ciothe ciarutwo gũkũ Embu atĩ me gũkũ ũguo angatĩ mbia cietu iria tũrona ĩ nĩkĩo tũrauga huyu mtu anaitwa Kasongo ameharibu nchi, kwa hivyo yeye tunataka tupeleke yeye nyumbani, na tukimaliza kumaliza yeye nyumbani tigane mwere andu etu tikwiganu kumutwara mucii kamundu kau tondu keire bururi uyu na indo iria karaya ni cienyu. Niĩ mbugĩte twathondeka thirikari kamundu kau tũgakagira kũrĩa gwa Kũcugũi tugatwara igoti-rĩ tugatwarĩte kamĩtĩ. Githĩ tiguo karaugire ciana irathwo magũrũ? Mwana wa mbere ũrĩa arathirwo kũgũrũ etagwo Rex Masai na arathirwo agĩkua. Kwa mũndũ ũgwĩtwo Kasongo maisha ma binadamu ũmatuĩte ta ma ngũkũ. Tũraugire atĩrĩrĩ andũ etũ, Kasongo tondũ ũrauga nũkũrĩba andũ no maũraga, twĩre na kũrĩba muoyo ũmwe na kũrĩba mbia cigana? Ũtwĩre nĩ milioni ĩkũ tuene tũkũruta milioni icio no tũtige tũmwĩre Kasongo tũnengere kana gaku kamwe twite nĩgetha tũkũhe milioni cio 10. Andũ etũ kakwĩ wandano wa mũgongo, kwĩ wandano wa mũgongo atĩ mwana waku no arathwe atĩ Kasongo akĩrauga akariba nĩ atũnengere wake tũrage tũmũrĩbe. Harambee! Harambee! Over to you, my brother Lenny.
Aya, nĩ mwakundua bũrũri JB. Tatiga twambe tukinye kuria Kitui Central, twambe tuigue Mheshimiwa Makali. Makali.
Harambee! Harambee! Watu wa one term tufanye namna hii, nione, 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 one term, one term, one term. Asante sana. Sisi wote ni watu wa one term. Hebu tushike kichwa kidogo tu, watu wa one term. Ati imagine Kasongo amesema sisi watu wa one term hatuna akili. Hebu shika hapo ndani, iko akili. Iko akili ndani hapo. Tarehe 27 mwezi huu ndio tutaambia Kasongo ya kwamba sisi tuna akili. Sisi tuna nini? Wale watafundisha yeye, sisi tuna akili, mkono juu. Kasongo, tutakufundisha somo. Ndugu zangu, asanteni sana. Mimi nimetoka pale Kitui ya Kati, naitwa Makaliwa Amulu, na niko tayari kupokea Karish kule mbungeni mkimtuma. Mtaniletea Karish bungeni? Mtamleta? Mubarikiwe sana. Asante sana.
Asante sana. Hebu tuvuke pande ya Meru. The King of Meru ako hapa.
Harambee! Anio Kanyambora, buri abega, ibokubura nkuwa, buri mwaro. Yangu ni machache sababu ya muda, sababu naheshimu muda na kule, kwa vile tulikuwa pale tunaenda pale pengine. Mimi nimekuja kuwasihi, nimekuja kuwaomba hawa watu nyinyi watu wa Mbeere North, niwaambie na niwakumbushe, hakuna mboma haina mzee wake. Na ile mboma ikiwa na mzee na mama, hata mama wakigombana kidogo, kuingia andui, mama huacha vita na mzee wake, wanaanza kupigana na andui. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Sasa tuko na andui ameingilia hapa Igembe North ambaye anaitwa ni Kasongo.
Akiletwa na Karinda na Roko na pia na yule mwingine sijui anaitwa yule anasemanga Anthony Gitari. Yule senator wenu anaitangwa nani? Ambaye alipoteza network hata hajui kusema Attorney General. Sasa hawa ndio maagent wa Kasongo kuleta confusion hapa Mbeere North. Na kwa vile mmesikia Riggy G amesema, viongozi wengine wamesema, kwa vile Kasongo ameleta watu wa kujaribu kuharibu mboma yetu na kutoleta heshima katika jamii, na waomba nikipiga magoti, mkiona JMB hapa, mkiona Kivuti hapa, kiongozi huyu mwingine wa kutoka Embu, tafadhali, tafadhali, sisi tunalia kama mlima, sisi tunalia kama viongozi wa huku, sababu Kasongo anangojea kuona sisi, kuona nyinyi hapa Mbeere North, musikize yeye awaulize sasa, nyinyi watu hapa Mbeere mnaongeanga nini, na hata viongozi wenu hawana, hamuwaheshimu. Mimi nawaomba mutarudisha heshima ya JMB ya Muturi kwa kupigia Karish kura. Mtampigia kura? Hebu nione kura ya Karish tafadhali. Lingine niwaambia, ako na macho ambi tazama na ako na masikio pia usikia. Ukiona Kasongo na timu yake wametuma polisi hapa, those are the signs of a government that is on its way to extinction. Na nataka kuwaambia hawa polisi msijali. Ukiona serikali inatumiwa kulinda kiwanja tusiweze kufika, ni sababu hiyo serikali inaenda kufika mwisho. Tuko pamoja? Bobo renda gweta na thirikari ya mbete mbeka nirere nthiru. Kasongo si anaenda? Mnakubali Kasongo anaenda? Si hata ndini nimemkataa. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Bye bye Kasongo eh? Asante sana, Mungu awabariki.
Hata tuko hapa na mtu kutoka Murang'a, senator wa Murang'a, Senator Nyoto, dakika moja.
Asante sana Leni. Watu wa Kanyuambora oye! Huku mwasemaje? Kwa hivyo mko kama watu wa kwetu Murang'a. Kasongo aende asiende? Sasa kwa kifupi sana, kuna sababu mbili ama tatu ambazo zinafaa kwamba Muthende aende nyumbani. Mwanzo, kura aende Kilifi ndiko kwao naambiwa. Kura kwa Muthende ni kura kwa Ruto. Tunaelewana? Ni watu wangapi wa Ruto hapa? Watu wangapi wanasema Ruto aende? Wangapi wanasema Ruto aende? Basi kama mnataka Ruto aende, mjue kwamba kura kwa Muthende ni kura kwa nani? Ni kura kwa nani? Pili, Muthende ni ndugu yake ama ni jamii yake, mtu anaitwa Ruku, si ni kweli? Sasa kiti ya Mbeere North ni kiti ya familia kweli? Ni kiti ya familia. Si nyinyi ndio mtajichagulia kiongozi wenu? Kiongozi wenu ni nani yule mnataka hapa? Ni nani? Wapi watu wa Karish, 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 Karish? Mwisho, kama unatembea na muuaji, kama unatembea na mwizi, wewe pia ni nini? Wewe pia ni nini? Sasa Muthende anatembea na Ruto. Ruto ni mwizi, si mwizi? Ruto ni muuaji, si muuaji? Kwa hivyo Muthende tumwambie aachie Newton Karish. Na mwisho kabisa, Muthende alisimama kiti cha gavana 2017. Ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa wewe ukiwa mzee ukule chakula cha mtoto, si utakuwa umekosea? Si utakuwa umekosea? Sasa kama Muthende alisimama kiti cha ugavana, kwa nini anataka kurudi huku Mbeere North? Kwa hivyo watu wa Mbeere North, mtu wenu mchague ni Newton. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Now, naomba microphone iende pale juu. Tupatie Eugene Wamalwa Kutoka Western Kenya, my brother alikuwa Minister for Devolution.
Harambee! Kanyambora harambee! Ninyi huku ni one term. Nawaletea salamu kutoka Western Kenya, mmezipokea? Mimi nimekuwa Kakamega, pahala panaitwa Malava. Malava wako na by election tarehe 27, na kule wameamua wanaleta mbunge mpya anaitwa Seth Panyako, na huko wamesema ni one term, Kasongo aende. Wamenituma nije hapa Mlima Kenya, nije hapa Embu County, nije hapa Kanyambora niwaulize, je, ninyi mko one term? Tarehe 27 nasikia mumeamua mbunge wenu anaitwa nani? Anaitwa Newton. Mumeamua? Wangapi watu wa Newton Karish hapa? Na mimi nasikia Kasongo ana force nyinyi, sijui mchague mtu mwingine, sijui anaitwa Muthende ama sijui Muthendeke, sijui anaitwa nani. Hey! Mnasema Kasongo na Muthende wake waende wasiende? Sisi tuko hapa kuwaomba hivi. Wanasema a journey of 1,000 miles starts with one step. Vile vile kuunda serikali inaanza na step moja. Ushindi kwa by election hii ya Mbeere North itaonyesha ya kwamba Kenya imeamua the next government hii ya upinzani itaundwa kuanzia hapa tarehe 27. Mko tayari jamani? Kule upande wa Kiambaa kulikuwa na kijana mdogo sana alichaguliwa mbunge wa kwanza wa UDA. That is how the Kenya Kwanza government was formed. Anaitwa Kawanjiku, kijana mdogo kabisa. Huyo ndio alikuwa mtoto wa kwanza wa UDA wakaunda serikali. TNA tukiwa na Uhuru Kenyatta tukiunda serikali ya Jubilee, tulikuwa na mtu mmoja kule Ole Sakuda, Kajiado North. Huyo ndio mtoto wa kwanza wa TNA wa Jubilee tukaunda serikali. Leo tumekuja Mlima Kenya kutafuta firstborn wetu wa muungano wa upinzani, naye anaitwa Karish. Mtatupa huyu firstborn tarehe 27, mtatupa firstborn. Tukitoka Mlima Kenya leo hapa Mbeere North, tunaelekea Pwani Magarini kutafuta second born wetu anaitwa Kenga. Sasa tukitoka huko Ijumaa tunaingia Malava kutafuta third born wetu anaitwa Seth Panyako. Sawa sawa. Siku ile tutashinda wabunge hao watatu tarehe 27 kutoka mlima hadi Bahari Hindi hadi mlima Elgon. Kenya itaamini sisi ni one. Sisi ni one. Kasongo ameharibu elimu, hajaribu. Ameharibu matibabu, hajaribu. Ameharibu uchumi, hajaribu. Ameteka vijana wetu nyara, hajawateka. Wakiwemo vijana wetu Bill Mwangi kutoka hapa Embu, kijana wa JB Muturi, Attorney General wenu kutoka hapo Kanyambora, kijana wake alitekwa nyara. Mimi na huyu Kalonzo tulienda kotini kupigania Bill Mwangi. Mzazi wake alikuja kotini. Sisi tumefanya sheria zaidi ya miaka 20. Sijawahi ona mawakili machozi yakiwatoka. Mtu alitoka Embu asubuhi akaja mahakamani akauliza, nipe mtoto wangu. Mahakama haikumwambia mtoto wako wapi. Akasema, Ruto, nipe mtoto wangu. Ruto hakusema mtoto wako wapi. Baadaye Bill Mwangi akapatikana, tukamrudisha hapa nyumbani. Watu wa Embu, mko tayari kupea huyu muuaji second term? Aendelee kuteka watoto wenu nyara? Aendelee kuua watoto wenu? Aende asiende jamani? Hebu nione watu wa one term, one term. Asante, Mungu awabariki.
Haya, sasa mzee wetu, the next president of Kenya.
Asanteni. Kanyambora hoye! Kanyambora hoye! Morearo andoito. Mweyaseo. Kumbe nyinyi ni Wakamba hapa na Mbema vulani teva. Kumbe nyinyi wote ni watu wa Karish. Kwa furaha tele tumekuja hapa kwa sababu moja. Kwanza tumetoka kwa maombi hapa na huyu kijana Karish akapiga magoti, akawekelewa mkono, akaombewa awe mjumbe wenu tarehe 27 ambayo mtamchagua kwa roho safi.
Mtamchagua jameni? Hiyo ndio sababu imetuleta. Lakini tukija hapa pia tunataka tuwape tuwapatie nguvu, nguvu ya kujua kwamba Kenya ni mpya. Vile ndugu yangu amesema hapa Eugene Wamalwa, wakati kijana Billy Mwangi na wenzake, umesikia JB akizungumza juu ya Rex Masai ambaye alikuwa wa kwanza. Ule Ruto anasema watoto wapigwe risasi miguu. Umesikia akisema hivyo? Hebu mjiulize, ni rais yupi? Rais yupi anaweza kusema watoto wake wapigwe risasi miguu? Huyo ni mtu ako na akili timamu. Juzi akaenda huko Ukambani akasema kina Kalonzo hawana akili. Jameni, ndio naona yule mjumbe wa Kitui anasema mshike, mshike muulizane, ukichafutua Kalonzo na Ruto uulizwe ni nani ako na akili. Unaweza kusita kweli? Unaweza kusita? Ndio nauliza, rais yupi anasema watoto wapigwe risasi kwa miguu? Kwa hivyo tumekuja hapa Mbeere North leo, majirani zangu hapa, kitoka hapa Ishiara alafu Sekuru, si mnajua tuko majirani? Kutoka hapa kwenda nyumbani, si ni nyumbani? Kwanza naenda Ishiara, mbuzi ikitoka Sekuru Alhamisi, Ishiara siku yake ni Tuesday. Siku ya Tuesday. Nasikia Ruto ametema ma PS wake wakubwa wake wote waje Ishiara kununua mbuzi. Atu awapatie, waliwanunulia. Wangapi waenda wasema waende? Waende wasiende? Na huyu Karish ni muungwana na tena anajua kuitisha kura. Mimi nataka mjue, mkimchagua huyu kijana huyu, mimi simjui, lakini huyu ndio candidate yangu wa Wiper kutoka sasa kwenda mbele. Ndio candidate wa ndio candidate wa Riggy G, ndio candidate wa Eugene, ndio candidate of course wa JB Muturi kwa chama cha DP. Lakini zote tumekuja kusema hivi, Karish ye mwenyewe anaonyesha hana uoga, hawezi kuuziwa uoga. Si alikuja hapa Kindiki akaja hapa akaanza kusema fanya sifanya, fire si fire. Karish akamjibu. Mpigie makofi kwa kujibu Kindiki huyu. Yule deputy president wa Kenya alimchagua ni anaitwa nani? Anaitwa Riggy G. Huyo Kindiki ni wa Ruto. Na kuna maneno ni nitakaye tutu, lakini asiingilie mambo hiyo ya kukimbizana na mtu anaitwa Ruto. Juzi ametoka amekaa Kitui siku nne. Siku nne Kitui. Na kila siku watu wanaletwa, nadhani wengine walitolewa karibu hapa Siakago sijui, wakapelekwa, wakifika wanapatiwa 3,000, 3,000, 3,000. Sasa ikiwa hapa mnapatiwa 200, vile Mheshimiwa Karish amesema, mwakija hapa ambie Kalonzo amesema ile mlikuwa mnapeana Kitui imebaki 3,000 kutoa 200 ni ngapi? 2800. Wakija hapo ambie Kalonzo amesema leta balance. Wangapi watawaitisha? Kwa hivyo namuuliza ndugu yangu Riggy asifunge soko leo, ifungwe Jumatano ijayo, ndio hao watu wadai balance yao ya shilingi 2,800. Mtafanya hivyo? Alafu akimaliza mwambie one, mwambie harambee, harambee. Kwa hivyo msiwe muziwe uoga. Hata polisi mnaona wakitumwa hapa wenyewe wana shida nyingi sana, wao wenyewe wana shida nyingi sana. Hata sisi tuko tayari kuwasaidia, tunaambia wasijaribu kutupa tear gas. Sisi hapa ni viongozi ambao wana sifa kiasi fulani Kenya na hata nje. Polisi wetu tunawaambia msijaribu. Kwanza JB tumemfanya mwenyekiti wa tume ya kuhakikisha wote hawa wanaotumia mamlaka vibaya watakamatwa, watapelekwa mahakama. Tumesema hiyo kazi ni ya JB Muturi. Kwa hivyo mimi nawaheshimu JB na ndugu yangu Lenny Kivuti. Nyinyi mmeonyesha kweli huu mshikamano wa Lenny na JB. Hiyo peke yake ni ushindi mzuri. Tuwapigie makofi hawa.
Na tutashikamana zote hapa pamoja na wenzetu kutoka Meru. Unajua ilikuwa mkoa yetu, eh? Mnajua hiyo mkoa East Africa, Eastern Province, si ni kweli? Si makao yetu ni Embu. Hata nikitoka Sekuru nilikuwa nakuja Embu hapa. Kwa hivyo sisi ni jamii moja. Ni jamii moja. Na kwa hivyo tuwaambia kumekucha, na Ruto ana budi ili asalimu amri. Alikuwa akidhani, akaenda kulia machozi ya crocodile, ya mamba. Ndugu yetu Raila alipoaga, akaenda akasema sasa Wajaluo wote watampigia kura. Wajaluo wamehama wote. Sasa Ruto amebaki peke yake. Sasa hapa tusije tukampatia chochote kile. Kwa hivyo ndio nasema hapa kura yote ni Karish. Hivi tunavyozungumza, Karish is at over 70%. Ruto huwezi kuiba hii kura. Wewe Ruto na Cecily Mbarire wako hamwezi kuiba kura ya Karish. Mimi nataka niwape ahadi. Mnataka niwape ahadi? Ahadi moja ya jirani. Nyinyi kusema kweli, mkichagua Karish tarehe 27, tuchukue 28, Karish ni mjumbe wa Mbeere North. Ile furaha itaingia sio Mbeere peke yake, Kenya nzima. Ile itaingia Kenya nzima. Sisi ndugu zangu hao nataka niwafunge mkono. Tutakuja hapa tuue hapa tuchenje mbuzi na gamia, sio gamia, ng'ombe. Si mliona juzi tumpeleka ng'ombe huko kwa Wajaluo. Ruto alisema mimi ni mtu wa ndengu, sijui kulisha ng'ombe. Amestaajabu. Tumekusanya ng'ombe ama tukatafuta ng'ombe zetu tukapelekea wenzetu kutoka Luo Nyanza, kusema nyinyi msidanganywe na huyu Kasongo. Mimi nawaahidi tutakuja hapa sherehe kubwa ya kusherehekea ushindi wa Mheshimiwa Karish. Na siku hiyo tutakuwa na sikukuu kubwa. Wangapi wanasema tutakaribisheni tuchukue sikukuu hiyo kubwa hiyo? Lakini lazima mchunge kura. Chungeni kura. Tunasikia huyo Kasongo anaambia watu lazima hii kiti achukue. Na sisi tumekuja hapa kuambieni, tulikuwa tumewapatia nafasi wajaribu kuja kuja. Wamesikia Riggy G amekuja, wamepatwa na kuharahara usiku. Wanahara kusikia Riggy G ameingia, na umesikia kwamba hatatoka hapa mpaka kijana aingie. Kwa hivyo usiuze kura yako. Wacha niwaambieni, saa hii tume ya uchaguzi tunajua ile kazi inaendelea nayo. Saa hii wanaendelea na kuhamisha wapiga kura wengine. Ndugu Riggy G, don't be surprised. They even registering watu wengine through ile inaitwa open kit. We are aware. Katika every constituency kuna ile registration ya kuchukua kura, lakini mahali kunapigwa kura hawapaswi kuandikisha. Lakini saa hii through the open kit, kwa sababu hajaifunga bado wanaandikisha watu usiku usiku. Mkiwaona hao ndio Riggy G anasema hakuna mtu kutoka ng'amu nchi akitoka asipotoka Mbeere North. Mkimuona vijana, mkimuona vijana, mkimuona, wacha ile ya Kindiki anasema fire si fire. Hatutaki watu kuja kuingilia uchaguzi wa Mbeere North. Na pia tunajua wana tabia sasa kuhamisha watu, wanaamjiriwa Westlands, wengine kwenda kuandikisha, alafu anasema nataka nikapige kura Mbalambala. Ndio tulipata hii habari. Mbalambala is in Garissa. Mtu wa Westlands anasajiliwa kule kama mpiga kura na anasema anataka asajiliwe kama mpiga kura wa Mbalambala. Kumaanisha already wanasajili wengine ambao wanataka walete usiku waje kupiga kura hapa Mbeere North. Wangapi watakuwa macho kulinda kura ya Karish? Thank you so much. Harambee. Nyenye ni mwewe na mwathanzau. Emwewe inywe. Mukwewa. Emwewe na mwathanzau. Na Kalonzo ndarayo rungo ndarayo rongo. Kwa hivyo asanteni. Ngoja back to Riggy G.
Mbeere oye! Nĩtwaiguithania andũ a Kanyua Bora, mũnangariaga kĩrĩrĩmbĩ, nĩ mũroraga kĩrĩrĩmbĩ.
Eh? Na we mwaro, leo saa 1:30 nimeleta Kererembe hapa Kanyuambora, si ndio? So tukutane saa 1:30 kwa Kerere, na yule hana TV usikize we mwa ndĩrenda kũmũhe ũhoro tondũ cia mũciĩ ti kĩ macio maũndũ tũkwaria gwatuka. Eh? Gũtirĩ mũndũ ũgũthaka na kura ya Mũmbere. Eh? Mwagĩirwo gĩtĩo mĩaka mĩingĩ. Watu ya Nyandarua, watu ya Kirinyaga, watu ya Nyeri, watu ya Murang'a, watu ya Nakuru, watu ya Laikipia, watu ya Loitoktok, watu wa Meru, watu wa Tharaka Nithi, watu wa Embu. Huyu Kasongo ametukosea heshima kama jamii. Nyinyi watu ya Mbeere, Mungu ametoa nafasi, mfundishe huyu Kasongo adabu kwa niaba yetu. Eh? Nimwetekera? Nimwetekera? Watu wote kuko Kiambu, kila mtu hapa Kikuyuni, Meru, Embu, Tharaka, jamii yetu ya Mlima Kenya tuko mikononi mwenu. Twĩ moko-inĩ manyu ma andũ a Mbeere. Nĩ mũgũtũcokeria gĩtĩo andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, nĩ mũgũcokia gĩtĩo kĩa nyũmba itũ. Kasongo alitusaliti, si ndio? Si amefuta JB Muturi? Sasa mimi nauliza watu ya Mbeere North, huyu JB Muturi wetu, mtoto wetu, alisaidia Kasongo, amemfukuza. Sasa kupigia mtu ya UDA, si ni kuambia Kasongo asante kwa kufuta JB? Sasa wakati umefika, andũ a Mbeere North, ndamũthaitha handũ ha nyũmba itũ, tũcokerie gĩtĩo gitũ. Nĩ mũgũtũcokeria gĩtĩo? Nĩ mũgũtũcokeria gĩtĩo? Nĩ tũrenda mũndũ ũyũ amenye ndakathaka rĩngĩ na andũ a kĩrĩma. Na inyuĩ andũ a Mbeere, Ngai nĩ abangĩte atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũcarĩria nyũmba itũ gĩtĩo. Na kamweke nĩ goka tene, tũrendaga tũkamũherithia 27. Ngai arathondeka kamweke gokete. Andũ a Mbeere nĩ mũgũtwĩka wega, nĩ mũkũgitĩra gĩtĩo kĩa nyũmba itũ. Ndĩrenda mũheo gĩtĩo Kiambu, mũheo gĩtĩo Murang'a, mũheo gĩtĩo Nyandarua, Kirinyaga, Meru, Laikipia, Nakuru, Londiani, Mpeketoni. Nyũmba itũ yothe harĩa yarũma ya Mũgĩkũyũ, Mũembu, Mũmbeere, Mũmĩrũ, Mũtharaka ĩheo gĩtĩo. Na wĩra ũcio wothe wa kũheithia nyũmba itũ gĩtĩo wĩ moko-inĩ manyu andũ a Mbeere North. Ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo handũ ha nyũmba itũ, ũi tũcariei gĩtĩo. Nĩ mũgũtũcarĩria? Nĩ mũgũtũcarĩria? Reke kamũndũ gaka gaconoke. Nĩ mũgũgaconora? Nĩ mũgũgaconora? No kairĩtu kau karetwo Karinda. Andũ a Mbeere ma kairĩtu kau nĩ kamũmenete na gakamwagĩra gĩtĩo. Na njĩra ya gũkabundithia adabu nĩ gũkagũithia mweri 27. Nĩ mũgakagũithia? Wangapi wanasema Karinda apate adabu, apate adabu, apate adabu? Wangapi wanasema Kasongo apate adabu, apate adabu? Tukutane Kererembe na Wimwaro leo. Kererembe inakuja hapo Kanyuambora. Gwarĩria gũkũ Kanyuambora.